Tabora, karibu Toronto.
Halmashauri ya wilaya Sikonge imekusanya shilingi bilioni 1 na milioni 800 hadi mwisho wa mwezi wa tatu, wakati bajeti yake ni shilingi bilioni 3 na milioni 200. Katika maswali ya papo kwa papo, diwani wa kata ya Sikonge Madukani Peter Nzalalila kwa kujiridhisha, wanataka kujua kuhusu chanzo kingine cha mapato ili waweze kukitumia.
Mesikia kwamba swala la ushuru wa maegesho sasa haliko TARURA, limerudi halmashauri. Kwa hiyo ninaomba kama ni hivyo basi meneja wa TARURA anithibitishie ili sasa tuweze kusimamia ukusanyaji wa haya mapato. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali hili linajibiwa na meneja wa TARURA wilaya ya Sikonge Engineer Erigidius Method.
Ni kweli kama alivyosema maelekezo ya serikali, maegesho ambayo yalikuwa na tozo hizi zinatozwa na TARURA sasa hivi imerudishwa kwa mkurugenzi. Na sisi kama TARURA toka kesho yake baada ya maelekezo kutoka kwa waziri wa TAMISEMI tuliacha kukusanya ushuru wa maegesho. Swala ambalo tunaendelea nalo ni faini za uharibifu wa barabara au matumizi mabaya ya barabara.
Kufuatia hali hii, mwenyekiti wa halmashauri Rashidi Magope na mkuu wa wilaya ya Sikonge John Palingo wanatoa maelekezo kwa watumishi na madiwani kuhakikisha wanatumia kipindi kilichobaki kukamilisha malengo.
Nitoe maagizo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri na wataalamu kujipanga na kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha mapato yanaongezeka ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, kwani bila mapato ya kutosha hatuwezi kutoa huduma stahiki kwa jamii.
Kwa mujibu wa maelekezo ya TAMISEMI, angalau tukishindwa sana tunatakiwa tufikie angalau asilimia 81. Sasa leo tumebakiza mwezi mmoja, tunayo asilimia 66.5. Niombe mkurugenzi, watendaji, lakini niombe waheshimiwa madiwani wote tushirikiane, tusukume kwa muda huu angalau mchache uliobaki, tuweze kusukuma angalau tufike hiyo asilimia 81.
Halmashauri ya Sikonge inatarajia kutumia muda uliobaki kukusanya mapato kwa kuweka mkazo kwenye vyanzo vingine baada ya chanzo cha ushuru wa mazao kutofanya vizuri kutokana na hali ya hewa.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Babe, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.